Kwa jina naitwa Adriana Liamba, ni mkurugenzi wa katika kitengo cha huduma kwa wateja. Leo kwa mara nyingine tena tunasherehekea wiki ya huduma kwa wateja tukiungana na watu mbalimbali duniani katika wiki hii ya kwanza mwezi Oktoba, ambapo huwa tunasherehekea wiki ya huduma kwa wateja. Basi ningependa kuchukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru wateja wetu wote waliochagua kutumia mtandao wa Airtel hapa Tanzania na nchi nyingine nchini Afrika. Lakini pia ningependa kuwapongeza baadhi ya wateja wetu ambao siku ya leo maalum tarehe 1 na wao pia walizaliwa siku hii ya leo. Ninao hapa mbele yangu na ninawapongeza sana kwa kuzaliwa siku ya leo, kwa kuongeza maarifa zaidi na kukubali kuitikia wito kuwa nasi tunapoenda kuizindua wiki hii ya huduma kwa wateja. Safari hii, wiki hii ya huduma kwa wateja, tunasherehekea kwa namna tofauti kidogo, kwa maana kutakuwa kuna ofa mbalimbali katika maduka yetu na pia kuna huduma nyingine mpya mbili tumezizindua katika wiki hii. Huduma ya kwanza ni kwamba mteja anapokuwa amekosea muamala wake ataweza kurudisha yeye mwenyewe saa hiyo hiyo, badala ya kupiga simu katika touch point zetu au vituo ambapo tunatoa huduma mbalimbali kama call center au kutembelea maduka yetu. Manake una uwezo wa kuzuia ile hela uliyokosea kuituma kwa mtu mwingine. Lakini huduma ya pili ya aina yake kabisa ni huduma ambayo unaweza ukasave namba unazozitumia mara kwa mara. Kwa hiyo namba hizi unaweza ukasave kwa either kutumia unazotumia kwenye huduma mbalimbali kwa kulipia ving'amuzi, zile digits au kulipia luku, unaweza ukasave ili utakapopindi unataka kutumia, manake unaziingiza tu, unachagua and then ina pick zile namba zote ambazo umeingiza. Ni mara nyingi wakati mwingine wateja wetu wanapata shida sana na hapa huwa wanakosea. Sambamba na hilo, katika wiki hii hii tukiwa tunasherehekea huduma kwa wateja, tutafanya shughuli mbalimbali za kugusa jamii zinazotuzunguka. Kama mnavyojua, sisi kama kampuni ya simu ya Airtel tuna mkakati wa tunakujali. Kwa katika kudhihirisha hiyo, tutatembelea vituo vya watoto yatima, si vya Dar es Salaam tu, lakini mpaka vya mikoani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi ningependa kuwakaribisha wale wateja wetu ambao wamezaliwa siku hii ya leo tuweze kuzindua wiki yetu ya huduma kwa wateja huku tukikata keki kwa ajili yenu na kwa ajili ya wateja wote. Karibuni sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
The overhead over the bar.